Makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, mashabiki na wanachama wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanapata punguzo ya bidhaa ambazo jana usiku zilipostiwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bei che, kwa maana ya vitu vyote waliposti, pensi ikiwa ni shilingi 10,000, kuna mabegi ya shilingi 10,000, kuna mabegi ya shilingi 3,000, kuna mabegi ya shilingi 2,000 na bidhaa nyingine zote za Young Africans. Kwa hiyo mashabiki wameamka hapa makao makuu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho kimepostiwa na uongozi wao. Hii imekuja baada ya full shangwe ya Benjamin Mkapa wakati wa kibaana dhidi ya Real de Bamako ya kule nchini Mali. Kwa hiyo baada ya shangwe lote ya full shangwe, uongozi wa Yanga umeamua kutoa shukurani kwa mashabiki wao kwa maana ya kuhakikisha kwamba wajipatie bidhaa za Young Africans kwa bei rahisi. Unaweza ukasema kwamba kwa bei ya bure baada ya full shangwe pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa ni makao makuu ya Young Africans Jangwani, mashabiki wakiwa wengi msululu. Unaweza ukauliza wanakata tiketi, unaweza kujiuliza wanafanya nini, lakini hapa ni wapo kwa ajili ya kununua bidhaa za Yanga ambazo zinapatikana hapa kwenye makao makuu yao. Umati ni mkubwa kama unavyoona hivi sasa, ni saa 3, lakini mashabiki wamejitokeza wengi hapa makao makuu ya Yanga kama unavyoona. Hapa ni Dar es Salaam Young Africans makao makuu kwa ajili ya kupata bidhaa zote ambazo zimepostiwa kwenye peji yao ya kijamii ya Instagram. Unaona watu ni wengi kweli kweli kama unavyoona hapa. So far mashabiki wengi wako hapa ambao wamejitokeza kuhakikisha wanapata bidhaa kwa bei ile ambayo wameelekezwa kwenye mitandao yao ya kijamii. Tuliona jana Yanga walisema wana zawadi kwa mashabiki wao baada ya mashabiki kutoa full shangwe katika mchezo wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Real de Bamako ya kule nchini Mali. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wengi wako hapa ambapo wamejitokeza kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko sawa. Na kama unavyoona, hii ni moja ya zawadi ambayo ilipostiwa kwenye peji ya Yanga kwa maana ya itakuwa inauzwa kwa bei ya punguzo. Mara ya kwanza ilikuwa inauzwa si chini ya 50,000, lakini sasa hivi inapatikana kwa shilingi 30,000 za Kitanzania. Unaziona ziko hapa. Hiyo ni moja ya zawadi ambayo imewekwa ni 30,000 ya Kitanzania ambayo inapatikana hapa. Mashabiki wengi kweli kweli, unavyoona rumai ni kubwa ya punguzo la bei kutokea hapa makao makuu. Kama unavyofahamu wananchi, full shangwe leo hii ndio inaenda kuwalipa ya full shangwe. Kwa hiyo mashabiki wengi kweli kweli. Lakini pia hii pia ni zawadi nyingine ambayo unaiona hapo, ni bukta ya Young Africans ambayo hii ilikuwa inauzwa kwa shilingi 10,000. Tuliona ikipostiwa pale inauzwa kwa shilingi 10,000. Jamaa ndio huyu tayari ambaye ameshachukua, wanasema ya kwake. Hii yote ni shukrani ya full shangwe kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo dhidi ya Real Bamako. Ameshapata jamaa ndo huyo hapo, ana jambo lake tayari. Lakini kama unavyoona, zoezi linaendelea la kuhakikisha kwamba wanapata zawadi zao baada ya full shangwe ya Benjamin Mkapa. Hawa wengine wanao jezi kidogo, nitizame, wanao jezi ya msimu, nafikiri msimu uliopita ya ubingwa, nafikiri ni mara 28. Hii yote ni kwa ajili ya full shangwe ya kutokea pale Benjamin Mkapa baada ya mchezo wa Real de Bamako. Yanga wameamua kufanya punguzo kwa mashabiki zao ambao wamejitokeza katika mchezo wa full shangwe. Hapa ni makao makuu ya Young Africans Jangwani, ambapo mashabiki wengi wamejitokeza kuhakikisha wanapata zawadi zao kwa punguzo la full shangwe.